Akamwambia Aba Dhar, jaddidu safinata fa inna albahra amiqa, itengeneze upya safina yako kwa sababu bahari ambayo unayosafiria ina kina kirefu. Wafidh minazadi fa inna safara tawil, chukua masurufu yaliyokuwa mengi, chukua zawadi zilizokuwa nyingi, kwa sababu safari ambayo unayosafiri ndugu yangu ni safari iliyokuwa ndefu kabisa. Naam, safari ndefu. Ndio mmoja aliwahi kusikika akisema maneno yaliyokuwa mazito. Alisema hakika kwenda Sham ama kwenda sehemu nyingine yoyote ile ya dunia si mbali, isipokuwa mbali ni mwanandani. Isije ikafika mahala ukaanza kulalama baada ya kuiona safari yako ni nzito, ukaanza kusema fa inna safari baidun wa zadi lam tuballighuni, hakika safari yangu ni ndefu na zawadi nilizokuwa nazo hazinifikishi. Jiandae kabla hujaenda. Leo hata ukiwa unataka kwenda Kariakoo ni lazima ubebe shilingi 800 ili uweze kwa 800 yako ile ikupeleke Kariakoo na ifike mahala ikurudishe. Ukienda na 200 wallahi hautarudi wala hautafika. Kama ulikuwa unakusudia kwenda Kariakoo, inawezekana hata kidogo usifike. Istaidu, jiandaeni mabwana, wala taghfilu, msijisahau, msijisahau na maisha haya ya dunia. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hakika maisha haya ya dunia kwa Muislamu aelewe ya kwamba anapokuwa katika maisha haya ya dunia yeye ni mgeni, ni mgeni. Ifanye dunia kwako wewe ni mgeni, ifanye dunia kwamba wewe ni msafiri, haupo hapa wakati wowote unatakiwa ufike mahala pako. Ndio mmoja wa masahaba wa Mtume Muhammad Ibn Umar radhiallahu anhu akafika mahala alisema, itakapokufikia asubuhi basi usisubiri jioni, na itakapokufikia jioni isije ikafika mahala ukaanza kusubiria asubuhi kwamba jioni hii wala sifanyi lolote, nasubiri asubuhi ndio nimwabudu Allah muda ule ule. Ni nani leo anayejua kwamba atakufa kesho ama atakaa miaka 5 baadaye? Nani? Anyoshe kidole. Thubutu. Hakuna ambaye anayejua ajali yake iko lini. Kwa hiyo fanya maandalizi sasa hivi, istaidu wala taghfiru, jiandae na wala
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. اللهم اغفر لنا ولوالدينا جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا دينا إلا قضيته، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. فأقيموا الصلاة.